Asante sana, asante sana. Kongo kama Kongo, tatizo la Kongo jamani, hivi yani kama kuna nchi, sijui nizungumze nini. Unajua miaka ya nyuma aliwahi kuzungumza mzee wetu Robert Matibili Constantino Mugabe miaka hiyo 2015, nadhani ndo kipindi ambacho 2015 akiwa Addis Ababa Ethiopia, na akiwa pia katika mkutano wa UN nchini Marekani, mmoja ya kauli aliyozungumza ambayo nimeishika mpaka leo kwamba the problem of Africa must be solved by African themselves. Problem of Africa must be solved by African themselves. Kauli ambayo alizungumza Robert Matibili Constantino Mugabe kipindi hicho. Na pia vile vile ukirudi nyuma kidogo, tarehe 5 mwezi wa tarehe 25 mwezi wa 5 1963, kipindi Umoja wa Mataifa Huru wa Afrika unaanzishwa, unaasisiwa. Kipindi hicho miaka 60 nyuma, basi nani yule Osagyefo Kwame Nkrumah alisema ya kwamba Africa must learn. Africa, we must learn how to solve our problem without being interfered by the other countries. We must learn. Lazima tujifunze kama Waafrika kutatua changamoto zetu wenyewe. Kwa sababu alizungumza Osagyefo Nkrumah katika moja ya hotuba yake ya Africa Must Unite or Perish aliyoitoa Addis Ababa, Ethiopia 25/5/1963. Kama nchi ambayo inahitaji msaada zaidi, katika nchi ambayo inahitaji msaada zaidi, msaada wa kivita zaidi, hakuna nchi nyingine kama Kongo. Kongo inahitaji msaada sana. Kongo hapana. Kongo hapana. Yaani Kongo hapana. Kongo hapana. Sasa unajiuliza hata huyu ambaye anafadhili, kwa sababu kwa taarifa ambayo nimepewa na rafiki zangu kutoka Kongo, ambao nimekuwa nikiwasiliana nao, wasema kwamba mfadhili namba moja wa M23, mfadhili namba moja wa M23 ni Marekani. Marekani ni mfadhili namba moja wa M23. Lakini Marekani huyo huyo anamtumia Rwanda. Rwanda ni mfadhili namba 2 wa M23. Yaani Rwanda yeye anashirikiana na mataifa mengine kuwafadhili M23. Yaani Rwanda ndio inayotafuta wapiganaji na kusababisha Kongo isiweze kujitawala, isiweze kutawalika, kusiwe na usalama. Angalia video ambayo nimeituma. Nadhani wababa wa kivita mnaona video ambayo nimeituma. Na ziko video nyingi nimetuma jana. Sio video nzuri sana, lakini jaribu tu kuona namna gani yani Kongo mili imetapakaa Kongo, mingine imesaulika, imekaa wiki, mingine imekaa mwezi, mili imesaulika. Wapo watu viongozi ndani ya Kongo, wako viongozi ndani ya Afrika, wako viongozi majirani. Kuna ndugu yangu nimeongea naye muda si mrefu, ananiambia kwamba tatizo la Kongo Ni mataifa jirani. Yaani mimi nasema hivi, katika nchi ambayo inahitaji msaada zaidi, yani Afrika Mashariki. Shida ni kwamba hapa Afrika Mashariki wanafiki ni wengi. Kongo jamani, Kongo jamani, Kongo. Kongo imeisha. Haijaisha bado, ila Kongo inaisha. Na Kongo ina hali mbaya sana Kongo. Na Umoja wa Afrika upo, lakini Umoja wa Afrika yenyewe ni Umoja wa Afrika wa michongo michongo. EAC ipo, lakini EAC yenyewe ni EAC ya michongo michongo. Inawezekanaje taifa jirani watu wanaangamia sio kuwa na hatia, kisa M23 tu peke yake? Mwa miaka na miaka, na mataifa yapo, na viongozi wapo, uchumi upo, jeshi lipo. Inawezekanaje? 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 Kongo inaangamia. Na kwenye kitabu changu mimi ambacho nimeandika cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, nimezungumzia sana Kongo. Nimeizungumzia sana. Nimeizungumzia sana sana Kongo. Na nimeshauri humo sana na mapendekezo kibao. Ndugu yangu mmoja ambaye nimeongea naye niambia kwamba huyo ambaye nimeongea naye yupo ndani ya Kongo, na sio yupo ndani ya Kongo, yupo katika uwanja wa vita anapambana. Ameniambia Mpoki, mimi acha nikapambane. Yuko katika uwanja wa vita. Ameniambia siku ukiona sikutafuti tena, ukiona Mpoki mimi sikutafuti tena, fahamu ya kwamba nimefia, nimeuawa na M23, niko ndani ya ile kundi la vijana wazalendo, ile kundi la vijana wazalendo ambao wamejitolea kabisa kuisapoti. Hebu jiulize sasa. Hii dunia jamani, Kongo. Kongo ni Kinshasa. Jiulize kitu kimoja. Vijana wa Kongo, vijana kabisa wa Kongo ambao wanajiita wazalendo wa Kongo, wamejitolea kwenda kupambana na M23, na serikali ya Kongo huenda hata iwalipe hata shilingi 10. Huenda vijana hao hawapewi hata maji, wanakufa wakipigania nchi yao. Vijana wa Kongo kwa jina la wanajiita wazalendo wamepewa silaha, wameingia fronti kupambana dhidi ya M23. Wahuni kabisa hawa, wahuni kabisa hawa. Sababu unapomuua jirani yako, we ni muhuni tu. Na anayefadhili M23 naye ni muhuni vile vile. Hana utu, ni mnyama, hafai. Sasa sikiliza kitu kimoja. Vijana wazalendo wa Kongo wameamua kuchukua silaha na kwenda kupambana dhidi ya M23. Umoja wa Kimataifa unalaumu, unasema Kongo imefanya makosa kuwapa silaha vijana ambao wameenda kupambana na M23. Kama Kongo inafanya makosa, jiulize, vikosi vya UN vimekaa hapo miaka na miaka, miaka na miaka. Viko vikosi vingi tu, si MONUSCO, vikosi vingi tu vipo. Vipo Kongo vikosi vingi jamani. Hivi vikosi vya kulinda amani hivi. Haya, yako majeshi mengine yapo Kongo, yapo kimya. Tangu wameripoti pale Kongo yapo kimya. Hakuna wanachokifanya. Majeshi yapo Kongo ya Afrika, tangu wameripoti yapo kimya. Au wanasubiri protocol. Au wanasubiri maokoto. Sasa kuna wazungu wapo upande wa M23. Kuna wazungu kabisa wapo upande wa M23. Wako wa Somali wako upande wa M23. Wako Waganda wako upande wa M23. Wako wa Rwanda ndo kabisa, au ndo wengi wako upande wa M23. Wako wa Kongo wenyewe, Wakongo wenyewe wapo upande wa M23. Wako wasaliti ndani ya jeshi la Kongo, wapo wasaliti wako upande wa M23.
Afrika yangu sasa. Afrika yangu, mifumo ya kitapeli. Marekani yuko pale anachonganisha, Rwanda yuko pale anachonganisha, Uganda yuko pale anachonganisha. Hasa unajiuliza, Uganda, Rwanda na mataifa mengine wanataka nini Kongo? Rasilimali za Kongo, sio? Kwa hiyo lazima muue watu, lazima mfadhili makundi. Shida iko nje ya Kongo, shida iko ndani ya Kongo, ndani ya jeshi la Kongo pia kuna shida. Ndio maana rafiki yangu aliniambia katika kikundi ambacho anakiendesha yeye ambacho kinapigana na hawa wa M23 ambao ni Watusi mix na wahuni wengine kutoka maeneo tofauti tofauti, wamepiga marufuku kuzungumza lugha za kikabila. Marufuku ni Kiswahili tu, sababu wasaliti wengi wako ndani ya Kongo. Ndani ya jeshi la Kongo wako watu wanatoa ripoti, taarifa Rwanda. Wako watu wanatoa taarifa kwa Kagame ndani ya jeshi la Kongo. Wako watu wanatoa taarifa kwa viongozi wa M23 ndani ya jeshi la Kongo. Bado Kongo haijakaa sawa. Kongo jamani, Kongo au Kongo ni Kinshasa peke yake? Niwapongeze vijana ambao wameamua, vijana wa Kongo ambao kwa jina la Wazalendo niwapongeze sana, na msichoke vijana wa Wazalendo wa Kongo, msichoke. Vita vina gharama kubwa sana, vita vinaumiza sana, lakini katika kupigania ardhi yenu ya Kongo, msikubali wahuni wakachukua ardhi ya Kongo. Msikubali wahuni matapeli wanaotumiwa na Rwanda na mataifa mengine ya ugaibuni, msikubali kabisa wakaendelea kuleta sintofahamu, kuleta sitafahamu ndani ya Kongo. Msikubali vijana wazalendo, endeleeni kupambana. Kongo ni ya kwenu, hakuna mtu atakayeweza kuwasaidia zaidi ya nyinyi wenyewe vijana wa Kongo. Endeleeni kupambana, endeleeni kupambana.